Mkuu wa Mkoa, tuna ujenzi wa structure ambayo ni choo cha matundu 7, yanakuwa ni 6K matatu, M matatu na sehemu ya urinal kwa wanaume. Hii hapa ni soakaway pit na hii ni septic tank ambayo itakuwa ita provide kwa vyoo vya aina mbili, ambayo kuna structure nyingine tutajenga hapa nyingine, sababu soko likishatanuka tuna plan kuongeza choo kingine hapa.
Hapa mnajenga matundu mangapi
Matundu hapa 7.
ya vyoo? 7.
Yeah.
Kwa gharama ya shilingi ngapi?
Ni milioni 26.
Kila tundu moja itakuwa na gharama ya shilingi ngapi? Kwani hivi vyoo vingine tunavyovijengaga vinakuwa sio vya kudumu? Tunajengaga vyoo hapa vya shule kwa wastani wa milioni mpaka 1.5 kwa tundu moja.
Kwa hapa,
Kwa hiyo hapa itakuwa hapa 14 million, 15 million maximum. Why are you taking it to 26?
kule huwa tunajenga vile kwa sababu kuna nguvu za wananchi. Hapa ni total full ni mapato ya ndani. Kwamba hapa kuchimba mashimo, kazi zote ni tuna haya mafundi.
Hata kama
Kule wananchi wanajitolea sana.
bado wananchi wanajitolea, sijasikia wananchi kwenye vyoo, sijui. Nakusanya mapato vizuri, kwenda pesa kwenye maendeleo. Na hii challenge nilikwambia mkurugenzi, siku ya kwanza nakutana na wewe Nguruhe, ugonjwa ambao halmashauri hii inaumwa ni ugonjwa wa kuto kutoa pesa kwenda kwenye miradi ya maendeleo. Ndio ugonjwa wa hii halmashauri. Tumehangaika kukusanya mabilioni ya pesa hapa New Forest wapi, tumegombana na watu sana, tumechukiwa sana, wengine walituona maadui wakatuombea na dua mbaya, mkapata mapesa mengi. Lakini kutoka pesa kwenda kwenye miradi ya maendeleo ndio ugonjwa ambao mnaumwa hapa. Mimi natoa wiki 3 na nitakuja mwenyewe, Mungu akipenda, kuja kuzindua hili soko. Nikute wafanyabiashara wanafanya biashara kwenye hili soko. Choo kimekwisha kukamilika. Mmeniambia mnajenga choo kwa milioni 26, matundu 7. Bado ni fedha nyingi sana. Sasa pamoja na kwamba mmejitetea, mnajenga tank tower, mnapiga floor huku na nini, lakini bado mmetumia bei gani kupurchase material? Matofali 20,000, kila moja shilingi ngapi?
Shilingi 120.
Jumla inakuja milioni ngapi?
Zidisha kwa
20 mara 120, si 12 mara 2, 24, milioni 2 na laki 4.
Yes.
Ehe, nini tena?
Tumeagiza nondo.
Kiasi gani? Tani ngapi?
No, tuna pisi 50.
Pesa 50, shilingi ngapi? 24,000 mara 50 ngapi? Hadi milioni 1 na laki 2 3. Ehe, nini kingine?
Mchanga.
Tripu ngapi?
Tumechukua tumeanza na trip 3, kilomita 13.
Ashumu mtatumia tripu 10. Tripu moja shilingi ngapi?
Moja 350,000.
Milioni 3. Ehe, tunazungumzia milioni 5 6. Sijafikisha milioni 10. Ukijumlisha na hii 5 ya huyu labda itafika 11. Hiyo 26 ni ya nini? Tank tower ni nondo umeshazungumza, simenti, leba ndio huyu bwana. Haiwezekani ifike 26.
Mheshimiwa, hayo yalikuwa ni makadirio.
Hakuna cha makadirio. Mnatengenezaga makadirio baadaye mnafanya justification ya kupiga pesa. Kwa nini utengeneza makadirio ambayo hayapo wakati kuna BOQ? Kwa hiyo mkurugenzi wamekutisha, ulitaka kujenga vyoo vya matundu 12, wakamwambia itakuwa milioni 42.
12.
Mmemrudisha kwenye matundu 7. BOQ iko wapi? Wewe una BOQ? Wewe kwa nini huna BOQ?
Wanafanya kazi asubuhi kwa nimesahau.
Pana, don't joke with me. Mimi siji kukagua miradi kawa na mkaniona natania. Umenielewa? Usiingie kwenye 18 zangu tutagombana. Huu tumeanza mwaka mpya. Sasa napokwenda Nguruhe nataka BOQ inifate kule.
Sawa.
Tuangalie item kwa item ni kiasi gani. Unajua wakati mwingine mkurugenzi anaweza kuwa na nia ya kumaliza jambo, alitaka kujenga matundu 10 na ngapi? 12. Wamempa gharama imemtisha, amerudi kwenye matundu 7. Tangu tumeanza kukokotoa hapa haijafika milioni 10. Hiyo 26 imetoka wapi? Leba yote ni milioni ngapi unalipwa? Milioni 5.
5 kwa
Kwa hiyo kwenye 21 kwenye material hatujafika milioni 10. Sasa nendeni mkatafune hizo hela alafu mtaniona. Nitawatumbua mchana kweupe.